DAARAFA pole, banda DAARAFA alipigwa tukio hapo. Pole pole DAARAFA, pole na usijali, Mungu atakulipia. Mimi sisi tuko na wewe DAARAFA, Mungu atamlipia DAARAFA.
Pole.
Pole pole DAARAFA, ndugu.
Alifanya nini?
Eh?
Alifanya nini?
Wewe pole DAARAFA, sisi tuko na wewe. Tutaenda tukanye hapo kwenye biriani lao mbavu zao.
Tuwasaidieni wenzetu jamani, sio mpaka eti mtu sijui atuache ndo watu wawe oh, changeni. A tumsaidieni mwenzetu jamani, tumlipie hii bili 9,000. Namba ni gani? Namba hiyo hapo 0742785959. Tumsaidieni Arafa jamani, bili ifika 9,000. 0742785959. Ubaya kama una ubaya uweke kando, maana mimi mwenyewe pia siongei na huyu huyu Arafa, lakini ninaweka kando yalipofikia haya yote kufika hapa. Sote binadamu na njia mmoja yeah. Mtu mwenye maya komenti yako mabaya mabaya acha.
Mwambiwa Sheli wanachukua sha.
Ah, Sheli sha yake alipia Sheli sha yake alipia tu kitanda basi, haisaidii kwengine.
St. Thomas. Itakuwa at least itakuwa at least pia imesaidia mama.
St. Thomas yachukua.
Wewe Sheli shayafaa.
St. Thomas yachukua.
Uwaga napenda Chunare na Chimami
Nyinyi mna maswali comment
Chunare.
yachukua saa,
section, mambo ya mume wake yawahusu nini?
Chunare.
lakini Sentom tumbadilishe sipta,
Thomas yachukua sha.
Hatuwezi mbadilisha jamani.
manake tayari twafatu hapa hapa hii bili yote ni
Mimi sisemi mumbadilishe leo. Yaani hiyo bill leo kama bado itakuwa iko hivyo hivyo.
oh. Hello guys, tumepata habari DAARAFA amelazwa hospitali na jana alikuwa live tukiwa tunaongea mambo 1 2 3. Sasa ile kuongea sana, labda pressure ilipanda, sukari yake ikawa iko chini sana.
Kabisa.
So jamani, tumeweza kufika pale, manake mimi nitasema akwa siongee na yule msichana yeah. Na kwenda hospitali sio nia eti nikaongee naye zi, lakini nataka tu kuwapa watu good example kama dunia tunaishi na tunaishia dunia. Mambo ya ujinga ujinga tuacheni jamani. Tulikuwepo na matiktoka wingi ambao kwa tunajua tunaongea nao, lakini sasa hii hawako, wako futi 6 chini. Jamani, tunaenda kwenye usaidizi, tusaidiane. Kuchambana tusikuweke mambo sana ya mbele. Kama ni ukweli, mfate mtu mwambie ukweli wake na loki ya chini, si lazima umshautie hey, no.
Kweli.
Manake mimi hapa si baby beef ki mimi wanasema mi ni survivor hata nikifanywa nini, lakini kesho nikisikia kitu kibaya kukuhusu bro, nitafika we jam, lakini mi nitafika yeah.
Ah,
So jamani, tuishi kwa kupendana, tupendaneni yeah, tupendaneni, lakini ule urafiki mwingi tu ndo ukatae, lakini kupendana, tupendaneni jamani yeah.
kabisa kabisa
Tulipofika hospitali tumemweka mwenzetu live katika live ya Shami Bebina na bili ilikuwa 9,800. Shukran sana kwa watu wa Bebina na watu wa fans wa Chunare na fans wa kijumbe wetu Chimami. Pesa imefika na tumelipa pale 9,800 na pia zake mgonjwa tukampa 2,000 ambazo watu wa TikTok akwa wamechanga. So jamani, tupendeni kusapotiana, tusipende kujajiana. Hata kama sijui mtu alikuwa yuateta kisa, usimjudge, muulize kwanza, hujakaa naye, muulize what was going nini to be kizungu.
kabisa.
Nitakasirika hapa nkirarue. Jamani, pole sana kwa alokupata DAARAFA. Ya take heart, you'll be fine.
Pole. Eh,
Dunia watu wasikutie pressure kwenye chat wakakuambia mambo mingi ya kijinga, no, watakulet down.
kabisa
Don't kubali mtu yoyote akulet down, jipandishe mwenyewe. Shukran. Yeah. Kukosa wazazi wako isikufanye paka watu wakakuona utawakosa, utawapata watu wenye utavaluana we na yeye yeah.
kweli.
Ishi life yako, usipende sana ule desperate na watu eti walazimisha huu awe venye wataka. Hawaezi. Binadamu utasaidia leo na kesho akwambia hujanisaidia, utamwambia nini?
Hakuna.
Utamwona uwezi taja vitu umemsaidia. Sasa uwezi maana wasikie uchungu huyu after everything, afu anaambia hujanisaidia. So Arafa, wewe take heart, you'll be fine, utapona. Shukran sana kwa kila mtu mwenye amehudhuria na muzidi kuhudhuria, tuhudhurieni mpaka tujue ino wiki itampelekaje, maana kuna leo na kesho jamani. Ya, shukran sana.
Mzuri mzuri
Ila zanana na wewe ananukia nzuri, sifa nazozo nyingi sana. Ila zanana na wewe tena tena itakiriku itakibagaga amsheni milango na kama unataka kuja na kuja pate utamu unakuja unakata unakuja unakata dunia tamu, dunia tamu, dunia tamu, dunia tamu. Aya, lala, shoot.
Jamani, nasemaje? Nimetoa kila changu, mapenzi pia na mali, ni msafi moyo wangu, ila watu hawajali, wananipiga madongo huku wakinikebeli. Mola wa, Mola wa, Mola wa, nisaidie Karima, sijui nifanye nini, nitende lipi niwe sawa. Halo, maana ukinyamaza nkazi, ukiongea ntabu. Choka mie. Anyway, Allah Karim.
Jamani ya mjambo. We, mwaka umeanza na heka heka huu. Jamani mi nachoka. Anyway, kuna vitu vikitokea huwa ni funzo. Like mwenzako leo amefanywa vile, kesho wewe utafanywa vipi? Yaani kuna vitu vikitokea kwenye haya maisha, kimemtokea mwenzako, wafaa wewe uchukue funzo pale. Kama mwenzangu leo yuko katika hali hii, mimi kesho nitakuwa katika hali gani? Rule number 1. Mume wa mtu atabaki kuwa mume wa mtu jamani. Mume wa mtu atabaki kuwa mume wa mtu. Kuna waume ambao ni wa watu lakini wana malengo, na kuna waume ambao ni wa watu wankuja kwako kwa ajili ya faida zao na si kwa ajili ya kuwa mtu ana maisha na wewe. So before uingie deep ya mahusiano na mwanamume wa mtu, mchunguze kwanza, huyu mwanamume mimi ananipa faida gani? Yuwakupa nini wewe huyo mwanamume? Kwa sababu kwanza maisha ya sahii yamekuwa magumu jamani. Maisha ya sahii siyo ya wanawake wawili wawili ama watatu. Maisha sahii yakuwa hali. Mtu yamilikiwa mke mmoja lakini bado hamtimizii ama hamumudu. Wewe wenda kujiingiza pale ndani ya kazi gani? Wajiingiza pale ndani ya kazi gani kutafuta kujiua na pressure? Date mume wa mtu lakini awe ana pesa. Na ukidate mume wa mtu umake sure uko na kifua jamani, kwa sababu mume wa mtu wataka kifua. Kama wewe huna kifua usidate mume wa mtu. Na mume wa mtu siku zote lazima ujifiche, huwezi date mume wa mtu ukamweka hadharani. Mshanifahamu mpaka hapo? Yeah. Na tena nasema tena, before udate mume wa mtu jamani, make sure huyo mume wa mtu kuna faida yuwakupa na sio wewe wampa faida. Mtu aja kwako ya kutumia, kumbe yuwampenda mke wake. Wewe uko kama chambo sasa. Watumika watumika, baadaye watupwa kama dustbin. It's so sad. Wanawake, wasichana, siku zote hata kama wampenda mwanamume kivipi, usimuonyeshe kuwa wampenda. Utatumika mpaka ukija ukigundua, my friend. Wanaume anyway, wanaume ni wabaya. Wanaume ni wabaya. Mwanamume weza ukampenda akawa hana kitu, uko radhi wewe wajitolea anything wampa, lakini bado wakakuona wewe ni kinyesi. Na kumjua yule mwanamume mbaya ama kumjua yule mwanamume mzuri huwa ni lazima utake time. So nasema tena, before uingie kwenye mahusiano na mtu, mchunguze huyu mtu ni mtu wa aina gani, na hata kama wampenda vipi, usiwahi kumuonyesha mwanamume wampenda, atakuumiza. Mapenzi ya umma jamani, msisikie watu wajidunga visu wafanya nini, ni uchungu.
Ni
Umeona mlikuwa mtakuja mtandaoni muniaibishe.
Lakini mimi nina mashaka DAARAFA. Mimi nina mashaka.
Ya nini? Mashaka ya nini?
Unkazako safari miaka 2 ndipo mume unaye mabawa. Ndipo hata basi kidogo kuipenyeza.
Mimi sasa basi nilivyo mjinga sasa Chimami. Ni imagine nilivyo mjinga. Alikuwa anamstawi huyo mke mwenzie kwa sababu gani? Mimi sijaolewa. Nikilala na yule atenda mchiria mwanae ndani ya tumbo. Niseme tu ukweli. Huyo huyo mwenyewe ndo alikuwa anamstawi. Mwenyewe basi ninapata tulizo la moyo wangu mwenyewe sasa hivi ninatulia, hamtaki kabisa hiyo amani hiyo pia amuita.
Maana ulivyokufa ukaoza mpaka wataka kuwa mke wa pili, wataka kwenda kula kwa kadhi.
Hamtaki, yani amuone. Wallahi nitakutumia evidence.
Jamani.
Chimami, usiongee sana.
Mabawa, atakwambia mabawa hai kidogo ukimwona DAARAFA kani hana mvuto mabawa.
Usiongee sana Chimami. Ngoje, ngoje.
Mbona wanichanganya? Wataka kuniambia nyinyi mwajamuonana tu mwafanya content hata basi kutoka vititi.
Chimami. Tulia.
Abawa, mbona wanibwaga?
Ngoje nikuulize, ngoje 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 Chimami, ngoje hata usinijaze mori, hata habari hiyo siipati.
Twaijua hiyo.
Nitakutumia evidence sasa hivi, nikutumie video ione, alafu utaniambia kama still bado ulikuwa nkiki.
Mami, hayo
Sawa,
Hebu
mambo yao,
nakutumia.
nitumie maana mimi is not clocking.
Watumia WhatsApp ipi nyingine?
Yaani leo clock yangu bado haijanata clock yangu.
hayo mambo yao walikuwa wenyewe, kwani washajuzana, hawawezi sema mambo yao
It's not clocking the clock.
Sema kijumbe ya Dasiloti.
yao.
Hata kisi jamani, hata kisi. Jamani tafuta kuni.
Acha kiss na hug sipati.
Maana hata kwenye clocking bado haija clock. Jamani. Hata basi nidarishe darishe juu dada, maana tangu mkuja najua wa moto na ulikuwa ndani kule.
Wacha ikloki mwenyewe. Lakini nini?
Jamani.
Mungu anistiri, napata muungwana anayenijali jamani.
Na mtu yule akishuka akijua na mpenzi mwenyewe huwa chawaka, chatetema.
Mungu alikuwa na sababu yake.
Mimba
Jamani DAARAFA wanitatiza.
Mungu alikuwa na sababu yake jamani.
Hata kidole mwenzangu, hata kidole cha gumba cha mguuni. Basi aye kile cha hii kidogo mtoto kule tumboni atacheza basi mtie hichi cha mguu.
Sasa angekuwa ngoje, angekuwa sahihi tuseme ndo anitia hicho kidole.
Ah, jamani.
Angekuwa sahihi ngoje, angekuwa sahihi ndo tuongelea nitie hicho kidole. Sura yangu mimi ningeiweka wapi mie mwana wa Ali? Sura yangu sahihi mimi ningekuwa naiweka wapi mimi mwana wa Ali? Eh? Singekuwa ndo muadharau.
ndio.
Lakini nakwambia Mungu, mimi nakwambia wallahi Hansi, mshukuru sana Mungu wako hakunigusa hata titi. Yaani leo ningekuwa nakuonesha sarakasi, yani ardhi ungetamani ipasuke uingie. Yaani hajanigusa hali ni ino. Imagine angenigusa ningekutikisa wewe. Ningekutikisa.
Wallahi sisi hatujatokana kiubaya wala nini. Sisi marafiki bado, kila mtu anashika njia yake. Lakini yeye sahii akipata
Marafiki anashika njia yake vipi? Beba ni ambao watakutafuta.
ngoja nikwambie Chimami, wajua kuna issue zikitokea wewe kwako, hata kama wewe mfano mumeo atakwambia nini? Huo mpaka ushauvuka tosha. Ushaona? Ndo mimi mwenyewe cheki hiyo issue ilivyotokea, mimi ilitikisa nyumba yangu, siwezi kudanganya.
Nyumba ilitikisika.
Ilitikisika.
Basi nyamaza.
Aba si pole. Lakini bado hujaanza.
Sawa?
Aba naomba taratibu nkulete.
Tulia. Tulia, mimi hata sina haraka, mimi nakueleza issue yote inavyoenda.
Ah, bismillah. Basi nitakaoniambia taratibu kuanzia mwanzo, maana ule bidada alikuwa hayupo Kenya tangu yupo Ujira baridi mpaka kufika Kenya.
Sawa? Ndio. Na mimi sasa leo nathibitisha hapa hapa kwenye live.
Mlikuwa na mahusiano ya vipi?
Mimi nasema hapa hapa kwenye live. Wallahi billahi watallahi, yote ilikuwa ni kiki.
Okay.
Sawa? Na pale mimi sijawahi kuenda hapo, sijui mnaposema sijui kwa ukaka sijui kwa, wallahi billahi thumma tallahi sijawahi kanyaga. Allah shahidi yangu, na hakuna kitu kibaya kama kumweka Allah shahidi. Sawa? Na kama mtu kuna mtu yeye ndo amenisingizia kuwa mimi nimeenda ama amesema mimi nimeenda, alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Hiyo alaika Allahu bihalka utayafanya mafupi na mambo atakuwa ndivyo sivyo, kwa sababu ndipo tukienda akilini hapa tunafanya pia makosa kukaa kwenye hii live.
Mimi nakwambia Chimami, kwa sababu mimi nalijua jina ambapo mimi hakuna hicho kitendo mimi sijakifanya chuna.
Sasa mimi nitaka unyooshe maelezo tu, alafu hiyo bihalka Allahu hiyo itakuja baadaye.
Sasa ngoja.
Abawa unanikosea mimi kama kiumbe,
Wataka ngoja, wataka nani ngoja, wataka nyosha maelezo vipi?
kwa sababu cha kwanza ule mdada alivyokuwa yuko Uarabuni, mlikuwa kwenye maongezi, sio?
Ehe. Ndio. Ndio.
Na ulikuwa umemweka wazi kuwa wewe una mke, sio?
Hakuna mtu hapo hajui TikTok kama mimi nina mke.
Kando na watu TikTok, wewe na yeye katika maongezi
Yuwajua kabisa.
Eka simu
ya wewe mke na mume, alikuwa tayari unajua kuwa wewe una mke.
Yuwajua. Yuwajua.
Kwa hiyo yeye kukuweka profile Kwenye TikTok hizo kiki mke wako alikuwa yuko radhi nazo kabisa.
Huyo hapa mweza muuliza. Mimi hata cheki siongei. Hasa maswali mimi nitakangalia, umuulize yeye mwenyewe, atakujibu yeye mwenyewe. Sawa, amuulize huyo hapa.
Na?
Aye.
Eh, niambie.
Mwaya, nataka niulize kipindi yule bibi harusi wetu mchanga alipokuwa anamweka mume wako profile, ulikuwa
Ehe. Eh.
Kwani abangu taja
Eh.
uko sawa na hilo jambo na ulikuwa wajua kabisa ni kiki?
tena? Wewe nyamaza.
Eh, nilikuwa najua
Ulikuwa wajua kabisa ni kiki kwa hakuna mahusiano kati yao?
kila kitu.
Na una hakika kwa kulikuwa hakuna kati yao kinachoendelea kabisa tangu hata ujue ni kiki tangu mpaka wameshuka wakifanya zile nini content kabisa, ulikuwa unaona ni hakuna chochote kinachoendelea.
Eh. Na ushahidi ninao.
Haya jamani, Chunare,
Naam.
sasa tushapata upande wa bawa kwanza, nataka nijue wewe kipindi unanitafuta mimi kwa sababu ya yule bidada amefika kule kwako ili kuwa vipi?
Naam.
Nataka uje taratibu univute mpaka tufike kwa bawa. Ongea.
Ulinitafuta Chimami hapa live ukaniuliza stori za ukaka, mbona siku hizi au nini, ukaniambia pia angalia mara.
Sasa nkuulize DAARAFA, mpaka kwa kusema kuoana, alifika mpaka kwenu nyumbani labda kuja kujitambulisha, ndipo ukaona labda mwanamume yuko serious?
Hakufika, alikuwa hakufika. Hiyo siku tu aliongea na sister yangu akaniambia, "Oh, Arafa mimi mpaka nyumbani." Nikamwambia sister yangu nini? Ah, sema atakunioa lakini hana pesa, maskini. Sister yangu akaniambia bora upate hiyo stara ndugu yangu, hata bure nitampa mke. Eh, sister yangu mwenyewe atapanda live ndo mjue kama mwenda azimu ama kichaa. Sister yangu mwenyewe atapanda live. Ni mwana na mimi mwenda azimu, alafu kuna mkubwa wa wenda azimu. Sawa eh? Kuna mimi mwenda azimu alafu kuna mkubwa wa wenda.
Mlete dadako, mlete dadako tuongee naye kwa sababu
Na mimi nakwambia mkiniletea ushoga nitakuja paka hapo Ansibiriani. Nije mpafanye vurugu
Twende kesho, twende kesho.
Ah ah, Arafa,
kumamake.
Taire,
Chimami nyamaza,
Nije mpafanye vurugu
taire, nani DAARAFA,
Chimami nyamaza.
mshangae.
taire, taire.
Chimami nyamaza.
Ni hawa.
Chimami nyamaza. Arafa subra, usiongee sana, punguza jazba.
Punguza jazba.
Manake ha, ha, leo paka simu assistant nzimwa.
Nitakwenda hapo Ansibiriani kama kwenye mkutano hakuna fanya. Chenye mtanifanya hakuna. Polisi hamwezi nipeleka wala wapi hamwezi nifanya. Washenzi sana wewe na huyo mke wako, kumbe kazi yenu ilikuwa mnataka kunitumia kama kondom, alafu baadaye mniache jalalani. Alafu pia mnawanyamazia, sawa, mshanitumia basi si ashaisha. Eti oh, ile ilikuwa nkiki kiki ya mikundu yenu.
In order. Arafa ongea.
Ngoja sasa mimi nilivyokuwa niko Qatar, Saudia, I mean Saudia. Ah, mi narudi. Sawa mama, pia ukijisikia mahali pa kwenda kupumzika pale kwangu pako, mi nikarudi kweli nyumbani. Okaka kawa lazimisha, oh vipi sister, utaki kwenda wale kwa alilazimisha paka kwenda CJ huyo, si kazi yake kulazimisha watu, alazimisha paka kina Doza. Doza akakataa, msenge wa kutafuta kiki naye naye. Ndio maana akaambiwa na maremu yafikinyuliwa nyuma. Anyway, tuachane na hiyo story. Sister, vipi utaki tena kwenda kukaa pale kwangu? Nikamwambia ah, ngoja mpumzike. Kila siku sister, vipi utaki kwenda kukaa pale kwangu? Pale kwangu free, nenda ukijisikia sister, maana mimi nilikuwa yaniita sister. Mimi kaka ninamjua 4 years ago. Miaka 4 iliyopita kaka mimi ninamjua. Tangia tuna ugomvi na Switi Moyo. Aya basi nikamwambia sawa basi, lakini wewe si wadeti na Chunare, Chunare hata niona mimi mbaya. Akanambia nini? Ah, mimi na Chunare tunaachana. Nikamwambia sawa, nitakwenda. Basi nikakakaa kila siku uendi uendi. Nikamwambia sistangu nini, wajua nini, mimi hapa nyumbani pia naboeka, nabaki peke yangu. Na vile yule ashaniambia kule kuna free wifi, mwenyewe shazo ya kwa Waarabu kuna free wifi. Ah, si ndo niende? Najua niliwaambia naenda kufanya mambo mengine, najua sikatai, siwezi ongelea huo upumbavu, nilisema. Si ndo niende ninakaa huko. Sasa yeye mambo ya kuja kusema alikuwa anataka kufanya content which, kwani kule kwetu juu ya mikanju, juu ya mipera, juu ya minazi, juu ya maembe hakuna content.
Ehe.
Content ni hapo kwa kwenye kipazia kimoja kile.
Aje.
Content ni hapo kwa kwenye pazia za 600.
Je,
Sisi wenyewe maskini lakini pazia za 600 hatuweki. Wewe kila siku kujidai, oh mimi tajiri na maelfu na mamilioni, pazia za 600. Nyie kama mlikuwa mwataka niseme nyie, mwataka mnipandishe pressure. Sasa basi hata wewe kaka ulikuwa sina issue na wewe, lakini kumbe na wewe kuja kusema urongo wako na wewe. Na wewe mtaka munipeleke polisi raundi, Ntaka Abawa na mkewe na Okaka waujiungane. Wewe Okaka mwenyewe uliitwa msenge na huyo uliitwa msenge na huyo unayemwita brother unayemwita Abawa alikuita wewe ni msenge, na ushahidi ninao. Na mimi Abawa nikianza kukuharibia my friend utapenda, maana mimi wanaweka evidence za wale watu wote uliowasengenya kumanina, nitakupostia mmoja baada ya mwingine, yani nitakupostia from A to Z.
Sasa mbona Abayo amwita mwenzie msenge?
Alafu mimi huwa sipendi unafiki.
Mbona Abayo amwita mwenzie msenge iwamjua?
Alafu mimi ngoja nikwambie, alafu mimi sina unafiki, nitaposti vile mimi nilivyojibu na vile wewe ulivyosema.
Maskini binadamu. Na huyo Okaka hata kama ana
Mshenzi, si nilimwambia wewe shika
Ona,
masifa nini, lakini
msenge kweli.
lakini Chimami, it's high time wasikia uchungu wa huyu msichana hapa chini ni ile amewapa support wale watu alafu ameenda kinyume.
yamsupport sana kwa mambo na biashara. Wallahi kweli
Alafu Okaka pia naye na jibichwa lake
hana depression yoyote.
Kaka naitwa mjinga mimi.
anajipara kama taa mpya, huwa yuenda pale pale, yuenda kapia na support ya mabiriani.
Chunana yaniita mjinga. Anaambia Rafa wewe ni mjinga, wewe ni brandi.
Kumbe mwisho wa siku yuambiwa kuma kisoda.
Wallahi Okaka yampatia support wa Abawa vizuri
Sikia.
Chunana yanitukana.
sana. Kila saa ni tu biriani biriani anunuliwa, alafu amwita mwenzako msenge shoga. We Abawa panda hapa juu wewe. Abawa panda hapa juu wewe.
Abawa huyo huyo kaka huwa yuwapa
Wewe ndio
Nakwambia
abawa,
msenge wewe. Msenge
Abawa
huyo huyo kaka huwa yuwapanda live yako bro, yuwakupa support pale, kumbe baadaye wamuita mwanamume kwa msenge ama kisa kibonge.
wajuaje kama mwenzako ni msenge? Amaanisha wewe pia msenge. Wafunguliwa ndio maana wajua wasenge wenzako. Wasapotiwa sema mwenzako ni msenge.
ni msenge
Endelea.
Apande hapa pia Abawa.
Okaka nawe, lakini ni msenzi huyo. There was a day na remember nilimuuliza, Abawa, sisi twaongea twachati, wanipa matumaini nini ni je, mkeo yuajua ama mkeo akijua atasikiaje? Unajua mimi mwanamke na yule mwanamke mwenzangu sawa, akanambia nini, mimi nilijua tu utaniuliza hilo swali, nilijua haya yatatokea, lakini nini, mimi najua nitaihandle vipi ino situation.
Nipige pale.
Huyo mshenzi aje hapa ape Mungu kumana zake, asema hakimin, aje hapa ape Mungu. Nikamwambia mkeo hatasikia vibaya. Akanambia nilijua tu haya yatatokea, lakini usijali, mimi mwenyewe najua mke wangu nitamwambia nini. Kumbe mkeo ulikuwa wamwambia nkiki, lakini ukikija huku kwangu in real life. Maana mimi mpaka nilimwambia mimi sasa hii nitakutulia. Sawa, nitakutulia, sitaki maneno. Mpaka nikamwambia basi twende kwa kadhi tukaoane, akanambia sawa. Shenzi wewe, manyoko wewe, kumanina nina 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 zako ya bawa wewe, mbwa wewe. Huyo mshenzi huyo. Alafu huyo mke wake anayekuja kusema ati mimi nina ushahidi. Shenzi, na kupostia mwenyewe wewe ushahidi uliongea kesho. Maana najua nyinyi mlikuwa mwataka muposti nusu, musimalizie kule chini nilichowajibu. Lakini na uposti wote mimi mwenyewe niliweka ushahidi Hansi Biriani. Usijione wewe ndio ulikuwa una akili kuja kuniambia ule upumbavu ndani ya siku tatu zilizopita ndo aniambia upumbavu, alafu mmoja mwaka mwaingia live kumbe ulikuwa mjipanga, huo ndo mmeweka ushahidi. Nyinyi wasenge nini nyinyi? Mlikuwa mmeona ninanyamaza, mwaniona nawaogopa sana. Mwaniona ninatulia pia. Basi mwenyewe ninatulia, sitaki maneno. Mkaona au Arafa yuishi kwa amani.
Wallahi mimi kichwa changu ndio mnaangalia kama ninaangalia alafu unanionyesha nani?
Subhanallah.
Ngoja, ngoja, DAARAFA ulikuwa waongea pole na kukata. Jamani mimi leo nasikia nachemka mimi badala ya DAARAFA.
Sije tukakosa
Sasa
Wajua DAARAFA mimi
kupumua tu.
huyo mshenzi huyo,
nachemka mimi.
Hiyo story ya haswa.
maana jina pia lishatoka kwenye matako. Huyo mshenzi huyo, there was a day na remember nilimuuliza, Abawa, sisi twaongea twachati, wanipa matumaini nini ni je, mkeo yuajua ama mkeo akijua atasikiaje? Unajua mimi mwanamke na yule mwanamke mwenzangu sawa, akanambia nini, mimi nilijua tu utaniuliza hilo swali, nilijua haya yatatokea, lakini nini, mimi najua nitaihandle vipi ino situation.
Nipige pale.
Huyo mshenzi aje hapa ape Mungu kumana zake, asema hakimin, aje hapa ape Mungu. Nikamwambia mkeo hatasikia vibaya. Akanambia nilijua tu haya yatatokea, lakini usijali, mimi mwenyewe najua mke wangu nitamwambia nini. Kumbe mkeo ulikuwa wamwambia nkiki, lakini ukikija huku kwangu in real life. Maana mimi mpaka nilimwambia mimi sasa hii nitakutulia. Sawa, nitakutulia, sitaki maneno. Mpaka nikamwambia basi twende kwa kadhi tukaoane, akanambia sawa. Shenzi wewe, manyoko wewe, kumanina nina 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 zako ya bawa wewe, mbwa wewe. Huyo mshenzi huyo. Alafu huyo mke wake anayekuja kusema ati mimi nina ushahidi. Shenzi, na kupostia mwenyewe wewe ushahidi uliongea kesho. Maana najua nyinyi mlikuwa mwataka muposti nusu, musimalizie kule chini nilichowajibu. Lakini na uposti wote mimi mwenyewe niliweka ushahidi Hansi Biriani. Usijione wewe ndio ulikuwa una akili kuja kuniambia ule upumbavu ndani ya siku tatu zilizopita ndo aniambia upumbavu, alafu mmoja mwaka mwaingia live kumbe ulikuwa mjipanga, huo ndo mmeweka ushahidi. Nyinyi wasenge nini nyinyi? Mlikuwa mmeona ninanyamaza, mwaniona nawaogopa sana. Mwaniona Niona ninatulia pia. Basi mwenyewe ninatulia, sitaki maneno. Mkaona au Arafa yuishi kwa amani this time. Mbona yuishi kwa amani? Maana kitu kinachowakera mimi kuishi kwa amani, hamuna jipya. Hamuna jipya, maana mimi niliwablock, sitaki munione, sitaki niwaone. Niliwablock hata nikiona main backup sijui nini na wablock. Sasa nyinyi kilichowasha mkundu kuja kuingia live wataka kujisafisha kwa usafi gani ulionao ndugu yangu? Kwa usafi gani manzi tele? Kwa usafi gani? Mbona mwataka watu waseme? Kwa usafi gani? Eh? Kwa usafi gani mulionao? Eh? Wajidai wewe ndio mke, wajiona wewe wewe.
Washazoea kusema watu vibaya.
Eh, muntoana mbali, mbali wapi? Ansi haya maisha, alafu wanaume wale wale. Wanaume wale wale, na nakwambia kama si Arafa mwingine. Na utakuja kwamba hivyo hivyo nkiki, mpaka watu watombane na utajua nkiki. Shenzi nini wewe? Nini wewe nyinyi mwaona mlikuwa mtakuja mtandaoni muniaibishe.
Lakini mimi nina mashaka DAARAFA. Mimi nina mashaka.
Ya nini? Mashaka nini?
Ukazako safari miaka 2 ndipo mume unaye mabawa. Ndipo hata basi kidogo kuipenyeza.
Mimi sasa basi nilivyomjinga sasa Chimami. Ni imagine nilivyomjinga. Alikuwa anamstawi huyo mke mwenzie kwa sababu gani? Mimi sijaolewa. Nikilala na yule atenda mchiria mwanae ndani ya tumbo. Niseme tu ukweli. Huyo huyo mwenyewe ndo alikuwa anamstawi. Mwenyewe basi ninapata tulizo la moyo wangu mwenyewe sasa hivi ninatulia, hamtaki kabisa hiyo amani hiyo pia amuita.
Maana ulivyokufa ukaoza mpaka wataka kuwa mke wa pili, wataka kwenda bawa kwa kadhi.
Hamtaki, yani amuone. Wallahi nitakutumia evidence.
Jamani.
Chimami, usiongee sana.
Mabawa, atakwambia mabawa hai kidogo ukimwona DAARAFA kani hana mvuto mabawa.
Usiongee sana Chimami. Ngoje, ngoje.
Mbona wanichanganya? Wataka kuniambia nyinyi mwajamuonana tu mwafanya content hata basi kutoka vititi.
Chimami. Tulia.
Abawa, mbona wanibwaga?
Ngoje nikuulize, ngoje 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 Chimami, ngoje hata usinijaze mori.
Twaijua hiyo.
Hata habari hiyo siipati. Nitakutumia evidence sasa hivi, nikutumie video ione, alafu utaniambia kama still bado ulikuwa nkiki.
Mami, hayo
Sawa,
Hebu
mambo yao,
nakutumia.
nitumie maana mimi is not clocking.
Watumia WhatsApp hii ama nyingine?
Yaani leo clock yangu bado haijanata clock yangu.
hayo mambo yao walikuwa washaendelee, kama washajibana, hawawezi sema mambo yao mpaka
It's not clocking the clocking.
Sema kijumbe hajaclock.
zao.
Ah, hata kisi jamani, hata kisi. Ah, jamani taptapuni.
Hata kiss na hug sipati.
Maana hata kwenye clocking bado haija clock. Jamani. Hata basi darishe darishe juu dada, maana tangu mkuja najua wa moto na ulikuwa ndani kule.
Wacha ikloki mwenyewe. Lakini nini?
Jamani.
Mungu anistiri, napata muungwana anayenijali jamani.
Na mtu yule akishuka akijua na mpenzi mwenyewe huwa chawaka, chatetema.
Mungu alikuwa na sababu yake.
Ghafla bin vu wataka kuvunja ndoa ya mwenzako kwa kumtaja Arafa. Ah, nkuulize, ulipokuwa DAARAFA akishikana na bwanako makishikana kijumbe mkundu, kijumbe ukwaju, kutaka kuvunja ndoa za watu, naye nyoo ukadatwa akakwambia alikuwa yajua kila kitu, ulikuwa unataka kumvundia ndoa mwenzako, kazi kumtaja DAARAFA. Huna moja, kijumbe si mgonganishi, kijumbe si mfitinaji, kijumbe mwakuleta amani, kijumbe haongelelei watu vibaya. Wengi hawangekuwa si mapolisi, wengi wangelikuwa si wa mzee wa mtaa kuwekwa kule. Mzee wa mtaa ukionekana wewe ni msabasi, ni mbea, huwa watolewa mzee wa mtaa. Wewe kijumbe chako nkipi? Wa usabasi, wa urongo, wa ufitinaji, kivunda ndoa za watu, kusema ya watu, mambo ya watu ya urongo, kutia unafiki, kufanya kiki, kijumbe mkundu, kijumbe matako, umbwa. Hivyo kwa nkosa kazi juzi. Haya, huyu mwingine yuanitaja sijui ajita Young Mami, sijui ajita nini, yatafuta umaarufu na jina langu apate followers. We mimi sasa siwezi kumtaja nikampa kiki. Wewe pia watafuta kiki kwangu. Kama Young Mami atafuta kiki kwako, basi wewe watafuta kiki kwangu. Maanake wewe una followers, hata mimi nilikuwa na followers, akaunti zangu nyingi zilienda. Nilikuwa na followers simami kuanzia Facebook mpaka TikTok. Nani ambaye hajui kama nilikuwa na followers, ni akaunti zangu zimekuwa banned sana. So wewe kwa taarifa yako, mambo yako yalikuwa kwa mambo ya umalaya umalaya. Mambo yako Chimami. Ulikuwa ukiingia kwenye nani wakutana na wanaume wenye wamekulala ukaachwa. Hiyo ndio ilikuwa kwa mambo yako ya TikTok. Ghafla bin vum kwa kijumbe lini? Ndio fundisha watoto watu kwenda kufurua mikundu kama wewe. Ndio fundisha watoto watu kwenda kufanywa Matanzania huko na walipo chochote malipa pesa kidogo. Vikakushinda. Ndio kwenda ufanya ukadama Arabuni. Ni nani ambao rafiki yako Arabuni mko naye? Ni nani? Marafiki wengi wankutenga kwa sababu ya tabia zako chafu, mbaya, mbovu. Hivi sasa unkuja, bibi yako alikuwa akijua DAARAFA, alikuwa kwa sijui na nini, kuongelea mambo ya watu. Nyoko, nyo, kijumbe mkundu, kijumbe matako. Hataki kufurua.
Mkundu kwa wewe, hatutaki ujumbe wako. Wale wanaokufollow wafunze wakafura mikundu kwa wewe, matako bwa mbavu.
He, nkisema nitambaa natafuta danga. Aya, mbona unamchangia DAARAFA na DAARAFA alikutukana? Guys, DAARAFA wifi yangu, hata kasema nini? Mambo yangu ya DAARAFA ni mimi na DAARAFA. Mbona umemchangia DAARAFA shilingi 4,000 nzima? She is my wifi or my daughter one. Alafu hoja mimi jambo likinikereketa mpaka nilitoe. Wakushukuriwa, nimeona video intolewa. Wakaamba sijui mafansi wa nani, mafansi wa nani, lakini sikusikia Amal Sonko na yeye lakini kwa kupigiwa simu nilitafutwa nikapigiwa. Amal nilisikia utatoa mchango, lakini kwa kushukuriwa sikukushukuriwa. Maanake mimi si fani wa mtu, si fani wa mtu. Hata afadhali ingesemekana na wifi wa DAARAFA akatoa shilingi 4,000 zake. Yaani mimi aki ya Mungu, mimi damu yangu ya kunguni guys. Damu yangu ni ya kunguni. Yaani mazuri yangu huwa hayatangazwi. Lakini ngoja mtu aseme pale na mda mali shilingi 500 na mda mali yatasemwa, lakini ule wema wangu huwa hautangazwi. Watangazwa watu wengine waonekane wao ndio wao, wao ndio wenye sifa. Mbona sikusikia hapa? Nashukuru Amal Sonko katika ile 9,000 Amal Sonko ametoa shilingi 4,000. Mafansi wa fulani wakachanga sikusikia. Na si ati natafuta maneno, ukweli useme japo uchungu. Japo uchungu, mwanitia roho mbaya. Roho mbaya, mwanitia roho mbaya. Ndio maana watu sasa, watu walivyoona nimetumia ile 4000 watu wameni inbox. Sasa sisaidii. Labda patoke na mtu personal anipigie simu, lakini kupigiwa simu sijui fulani yuaumwa panda juu, siwezi unless DAARAFA mwenyewe anipigie aniambie we ni 1 2 3, I will help out. Kuanzia leo mkiwa na michango yenu musiniite, musiniite. Haribuni jina venye mnataka kuharibu. Maanake wema wangu hamuutangazi, lakini ubaya wangu muutangaza. Yangu ni hayo. Niliona nikilala nalo asubuhi nitamka maiti. Ama nitapikie sanda. Sitaki. Kwa heri.
Constable Kenya